Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na Surat al-Baqara katika tafsiri yetu, na tuko aya ya 61 Surat al-Baqara. Allah bado anaendelea kutupa taarifa kuhusu Bani Israili. Tulipata taarifa walipokuwa jangwani, walikwama maji, wakamwambia Nabii Musa, bana sasa inakuwaje hapa, maji hakuna bwana.
Sasa.
Lakini tunafikiri kwa nini hawakumshauri Musa kwenye kutengeneza ijla, ndama? Hawakumshauri pale. Ameenda 40 miqata, wa idh wa'adna Musa 40 layla thumma attakhadhtum al-ijla min ba'dihi.
Naam. Naam.
Yeye baada ya kuondoka kwenye wakatengeneza nini?
Naam.
Ndama. Hawakumshauri, hawakumuuliza. Lakini ilipofikia wakati wa matatizo wanaanza kumjua Musa. Umeona? Kwa hiyo kiongozi lazima atambue kwamba wakati raia anafikiri kuharibu huwa haombi ushauri kwenye serikali, hapana. Lakini anapotaka kufanya kitu kizuri ndio mtamuona anakuja kuomba vibali. Kwa hiyo lazima tunajua kwamba aina hii ya watu watakuwepo na watakwenda bila vibali.
Sasa.
Bani Israila wanapotaka kuchafua hawaombi kibali kwa Musa, lakini baada ya pale, idh istasqa Musa liqaumihi, wanamuomba sasa maji itakuwaje? Na kiongozi anapoombwa na raia asiwaoni kama ni wachochezi. Sasa nyinyi mbona mnatupinga? Sasa sio taratibu huo. Yaani kiongozi anapotaka kupingwa huwa hashauriwi. Umeelewa? Huwa hashauriwi. Isipokuwa watu wanapohitaji manufaa ndio wanamuomba kiongozi. Haimaanishi kwamba hawana makosa yao. Makosa yao yapo tu. Lakini ukisimama hapo lazima uangalie mahitaji yao. Unaona? Wanataka maji, wanamfuata Musa. Musa anaambia ile jiwe liko wapi ile hapa, akagonga maji yakatoka, wakanywa. Hapa wameshakaa muda mrefu ti. Allah anatuhadithia vituko mbalimbali vilivyokuwa vimetokea. Wakawa wanapata chakula kutoka mbinguni. Manna wasalwa, manna wasalwa, manna wasalwa, manna wasalwa. Hapo anamwambiaje Musa? Ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kusubiri chakula kimoja tu. Bwana, kwa nini hakusema lan natahammal, hatuwezi kustahamili? Sema lan nasbira, hatuwezi kuwa tunasubiri. Maana yake ni kazi ya kukaa mnasubiri. Subira ni ibada, chakula kitoka kwa Mungu. Maana yake wakati mnakisubiri mnapata thawabu za kusubiri. Mtu akiingia msikitini akakaa anasubiri swala, anaambiwa anafanya ibada. Sawa? La nantadhir ala ta'amin wahid, manake hatungojei chakula kimoja. Manake analeta mtu, akileta mtu nantadhir, ikiwa katoka kwa Mungu nasbir. Sawa? Manake wanafanya ibada wao, ile ibada ya kusubiri riziki kutoka kwa Allah wao hawaitaki, kwa sababu mithali Allah amesema Sabr maana yake walikuwa wanafanya ibada ya kusubiri chakula. Sawa? Haikuwa intidhar, ilikuwa ni sabra. Maana yake walikuwa wanafanya ibada. Wakaambia sisi ibada ya kusubiri hatutaki. Tusubiri chakula kimoja, hiyo ibada hatutaki. Lakini je, vilikuwa vingapi? Vilikuwa viwili, manna na salwa. Lakini Allah asema la nasbira ala ta'amin, maana yake hakikuwa chakula, ilikuwa ni mlo wa aina hii moja. Yaani hatutoweza kusubiri mlo wa aina moja tu, kwa sababu vyakula vilikuwa aina hizi ni manna na salwa. Kwa hiyo sio taamin wahid, ilikuwa ni mlo kamili. Unaelewa? Bwana kapata mlo wa asubuhi, panakuwa pana mazagazaga mengi. Kapata mlo wa mchana, panakuwa pana mazagazaga. Na kusema taamin wahid kama chakula kimoja, maana kama ni manna ilikuwa ni manna pekee, haikuwa hivyo. Ilikuwa la nasbira ala taamin wahid, hatuwezi kusubiri mlo wa aina hii moja. Kwa hiyo walikuwa wanalalamikia aina ya mlo kwamba hatuwezi kusubiri aina moja ya mlo, yaani kila siku huo tu huo, sio taamu ya chakula, ilikuwa ni mlo. Fad'u lana rabbak, tuombee kwa Mola wako, yukhriju lana mimma tunbitu al-ard, atutolee vile vinavyotolewa na ardhi. Lakini mko wapi? Wako jangwani. Tumesema muujiza unafuata nini? Kanuni. Yuko jangwani, anataka ardhi itoe nini? Itoe mazao. Kanuni inakubali? Haiwezekani. Leo Arabu nasikia wanapanda mathalan Saudi Arabia. Moja ya ubashiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kiyama hakitasimama mpaka Arabuni irejeshe uoto wake wa asili. Kuanzia mwaka juzi Saudi Arabia mvua zimeanza kuwepo, wameanza kuwa na mabwawa, mifereji ya zaidi ya miaka elfu ngapi iliyokuwa kupitisha maji, yani miaka ya Nabii Ibrahim, ile mifereji leo imeanza kupitisha maji. Milima ya Saudi Arabia, kwa Allah alikuwa amesifu aina ya milima akasema wa gharabi bisudi, mingine milima meusi ina uoto leo. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba kiyama kinasogea. Wameanza kuwa na mabwawa Saudi Arabia. Maanake kiyama kinafanya nini? Kinasogea. Vizuri? Hawa wanataka wapate vyakula tofauti. Wako jangwani. Muujiza huenda na nini? Huenda na kanuni. Hapa wanapataje? Ibn Abi Hurairah anasema inni askantu min dhurriyyati fi wadi ghaira dhi zar'i inda baitika almuharram, nimeweka kizazi changu katika jangwa lisilotesha chochote. Mbona? Maana kanuni hapa haitakubali. Leo wanachofanya mathalan Israel, wanachofanya wao nini? Wanaamua nchi zingine za Arabuni, wanaamua kununua udongo tuko maeneo wanazika ndio wanapanda, lakini ardhi inayootesha sehemu ndio wanainua ile ardhi, wanakuja wanaweka hapa, kwa sababu jangwa lenyewe linaotesha mtende peke yake, sio aina nyingine ya mti. Sawa, wanataka ardhi itoe mazao, inatoa mazao wako jangwani. Yaani muujiza ufanyike hivyo hivyo. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard, tuombee Mola wako atutolee vile vinavyooteshwa na ardhi. Min baqliha, mboga mboga. Angalia jua la Arabuni, wanaomba mboga mboga. Inawezekana wapate mboga za majani, jua la Arabuni. Sisi hapa tu wenyewe umepanda mboga wiki nzima ya jua tayari unafeli. Jua la tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, anataka aanze kupanda nini? Mboga mboga. Waqithaiha, na matango. Upande matango kwenye jua kali, Wafumiha, fum pana mifumo ya lugha, sawa? Qalbul almakani, sawa? Fumi, sawa? Maana yake ni thum. Thum ni kitunguu saumu. Sasa kwa hiyo walitoa ni aina za lugha, sawa? Ni aina za lugha ya Kiarabu. Wengine wanasema fumi, wengine wanasema thumi. Wathumiha, wafumiha, na vitunguu saumu. Na vitunguu saumu ndio zao la kwanza duniani kuleta mgomo. Mgomo wa kwanza duniani wa wafanyakazi ulifanyika kwa sababu ya vitunguu saumu. Ilikuwa enzi za moja ya Mafirauni, wakati wanafanya kazi ya ujenzi walikuwa wanatumia sana vitunguu saumu enzi hizo Misri. Sasa ikafikia wakati vitunguu saumu vikaadimika, wafanyakazi wakagoma. Ndio ilikuwa mgomo wa kwanza kufanyika duniani na uliletwa na vitunguu saumu. Kwa nini? Kwa sababu walipokuwa wanafanya kazi vile ndio kama vidonge kwenye chakula wanachanganywa hivyo, lakini wanakunywa vile vitunguu saumu, miili inakuwa haipati maradhi. Bora. Sasa vilipoadimika vitunguu saumu, hatuwezi kufanya kazi kama hamna vitunguu saumu. Kwa hiyo ndio mgomo wa kwanza katika historia ulifanyika katika moja ya mafirauni. Sababu yake ilikuwa ni kukosekana vitunguu saumu. Kwa hiyo Firauni aende akavitafuta vitunguu saumu popote duniani. Tayeb. Wa adasiha, na dengu. Bora dengu, kwa sababu dengu tunailima baada ya masika. Tukiondoa mazao yetu ya kawaida, wakati ardhi inakuwa bado na unyevunyevu mchache, tunapanda dengu. Wabaswaliha, na vitunguu. Vitunguu vinahitaji unyevunyevu sana chini. Lakini ukija kuangalia vyakula vyote ni vyakula vinavyohitaji unyevunyevu. Ni tofauti na tende. Qala, nabii wao akawaambia, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi mnabadili vitu duni kwa vitu bora? Mmepewa vitu bora, sasa mnataka mbadilishe vile duni, mvibadilishe, sawa? Viondolewe vitu bora, mletewe vitu duni. Maana ninyi mnahitaji vitu duni, lakini mlivyo navyo ni bora. Kwa hiyo mnataka sasa vije vitu duni, vitu bora viondolewe. Bana, hivyo hivyo wewe itakavyokuwa, tumeshachoka chakula aina moja, mlo aina moja tu, mlo huu aina hiyo hiyo. Hapana. Allah akawasikia. Alipowasikia, tumesema muujiza unafuata nini? Kanuni. Akamwambia ihbitu Misra, maana sio pale, nendeni kwenye miji. Sawa? Nyingine anasema ihbitu Misra, nendeni Misri. Lakini tukumbuke wanaendaje Misri, na huko Misri ndiko walikotoka. Kwa sababu Misri hivyo, maana wamevijulia wapi? Misri. Unaelewa? Si walikuwa wanakaa Misri. Waliingizwa na nani? Na Yusuf. Yusuf aliwaingiza, wamekaa wakawa watawala, mwisho wake wakaja kuwa watumwa. Nabii Musa akaja akawaondoa, kawapeleka alikowapeleka huko, wamekaa naye, wakamkera Mungu, Mungu akawaingiza tii. Sasa moja ya tafsiri inasema hebitu Misri, kwamba basi rudieni Misri. Kule mkono rudieni Misri, kule vinapatikana. Na wao walijifunzia wapi? Kwa sababu walitoka Yerusalemu miaka mingi. Kwa vyakula vyote hivyo walijua Misri, kwa sababu wengine wamezaliwa kuzaliwa wakiwa Misri, wazazi wao. Kwa waliviona vile kupeleka kupitia wapi? Misri. Kwa Misri vinapatikana. Kwa Allah kama basi vitu Misri, rudieni Misri. Fa inna lakum ma sa'altum. Huko mtapata hicho mlicho kiomba. Tayeb.
Lakini kwa nini Mungu aliwatoa Misri? Walikuwa wanateseka, walikuwa wamefanywa watumwa. Anawatoa, wanakereka kupewa chakula cha bure, wanataka warudi Misri kufanya nini? Kuendelea na utumwa. Tulisema siku ile kuna dada ameishi na bwana miaka 10. Bwana anampa kila kitu, pika pakua. Alafu anakuja bwana, bibie ni kuoe. Sasa anaingia kwenye ndoa sasa. Hii ndoa hata ingekuwa na kila kitu, atasahau kula kwa miaka 10. Hawezi kusahau. Hawezi kusahau. Sawa, wanakumbuka vyakula. Kwa wanaamua bora wamkere nabii, lakini wapate nini? Vyakula. Pia jifunze hapo kwamba kuna mtu yuko tayari avunje heshima yako ili apate anachokitaka. Hataangalia heshima yako, atavunja heshima yako ibada yapate. Wako watu wa namna hii kwamba kufanya lolote ili apate chochote kwao ni kitu cha kawaida. Na ukija kwenye ilmu tunasema watu wa aina hii mara nyingi sana huwa ni watu wenye nyota za kaa. Yaani mtu mwenye nyota ya kaa bora afanye chochote imradi apate tu. Chochote anafanya. Aidha awe na herufi ya F. Kwa kama mtu kamuoa mtu mwenye nyota ya kaa au kamuoa mwanamke mwenye herufi ya F, na hasa mwanamke anakuwa ni mbaya zaidi. Yaani haogopi kufanya lolote lile katika maisha yake. Yeye ni mradi apate tu. Sasa ukimwona amekwenda amekuwa na Mungu, basi anakuwa mcha Mungu kweli kweli. Ndio. Akiingia kucha Mungu ni mcha Mungu kweli kweli na hana unafiki. Lakini akiwa baradhuli anakuwa baradhuli kweli kweli. Na katika baradhuli hana unafiki. Akifanya vibaya utajua kama akifanya vibaya. Sasa hawa ubora wa mkere nabii, lakini wapate nini? Wapate mahitaji yao tu. Sasa bana, sisi tumechoka hii habari. Kila siku haya mlo wa aina hii moja tu. Akaba hivitu Misra. Kwa kuna kauli moja anasema hivitu Misra, nendeni katika miji. Akasema hivitu Misra, nendeni Misri. Fa inna lakum ma sa'altum. Kule Misri hicho mlichokitaja hicho mlichokiomba kinapatikana. Na wao wanajua kama Misri vipi vinapatikana vitu. Sasa baada ya pale Allah asema wadribat alaihim dhillatun wal maskana. Walipigwa walipokwenda kule kwenda kulima,